Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Leo tutakuwa na recipe mbili katika video yetu hii moja. Ya kwanza ni white sauce na mushroom pamoja na mbatata za kuchoma ambao ni roast potato, na unaweza kulia kwa kitu chochote. Mimi nitaonyesha jinsi nilivyochoma samaki na kulia kwa samaki. Pia napenda kuwatangazia wote, nina page yangu ya Queen Sheba Confectionaries. Hii ni special kwa kuchukua order za dessert na coffee table na kutengeneza, yani kupika pamoja na kuja kukupambia pahala popote ulipo hapa UK. Kwa hiyo kwa anayependa kutaka kujua zaidi ni nini ninachokifanya, ni follow katika page yangu ya Queen Sheba Confectionaries. Hiyo ni maalum kwa kuweka order ya vitu hivi ambayo ni dessert pamoja na vitu vikavu vya kahawa. Usisahau kusubscribe, kubinya alama ya kengele itakayojitokeza kwa mwanzo kupata mapishi yetu. Nina mbatata au viazi nimeshavimenya na kuvikata, nimetia bicarbonate of soda pamoja na chumvi, na utavikata aina hii, yani size kama hii, na nimetia bicarbonate kwa sababu inafanya more crunch. Baada ya kuzichemsha na kuiva, nimetia siagi pamoja na garlic niliyoipara pamoja na majani ya rehani nimekata vidogo vidogo, na hii spice nimetia. Nitaziorodhesha zote chini, halafu nimechanganya pamoja. Unapotia vitu vyote hivi hakikisha bado mbatata zimoto, baada ya kuchuja maji tu, kwa sababu siagi iweze kuyayukia na itakuwa imejishika vizuri. Sasa nakwenda kuzichoma, utazichoma kwenye grill tayari. Kwa unavyoziona ziko crispy na ukizitafuna unazisikia zinavolia crunchy. Sasa natengeneza samaki wangu. Nimechanganya pilipili manga, bizari nzima pamoja na giligilani ya unga, thom na tangawizi, kisha nitatia na ndimu na chumvi. Kwa sababu ya kulia na kuja kutengeneza sosi baadaye ya kulia samaki wangu, sitii spice au vitu vingi, inatakikana au yamekolea na ile sosi nakuja kumtia iweze kuisikia unapokula. Kwa tayari samaki wangu nimeshamsafisha namtia na narekodi kwa mkono mmoja na mkono mmoja natia, kwa hivyo unaweza ikakupa tabu kuona kwa utulivu. Kwa sasa hapo nime marinate samaki wangu, na unaweza kutia pilipili ya kuwasha. Kwa nitaonyesha samaki wa pili nimetia pilipili ya kuwasha. Huyu nimemtia wa pilipili manga, huyu wa pilipili ya kuwasha pamoja na thom na tangawizi. Huyu mmoja nimemkaanga na mmoja nimemchoma. Nilomtia pilipili ya kuwasha nimemkaanga na wa pili nimemchoma. Na wakati wa kumchoma unaweka moto mdogo mdogo, lakini unamchoma kwa grill, anapata kuiva vizuri. Na tayari kashakauka na mkavu kabisa na mzuri na amekolea. Kwa utamwacha pembeni. Sasa natengeneza sosi yangu ya mushroom. Vijiko viwili vya siagi na vijiko vitatu vya mafuta tatia hapo. Unaweza kutumia mafuta ya olive. Kwa hakikisha nimetia vitunguu maji nimekata vidogo vidogo, nimetia na kuvikaanga vilainike tu. Ukiwa unataka health, more healthy, basi fanya mafuta ya olive, kukaangia kwa mafuta ya olive. Ikishaanza kulainika tu utatia mushroom. Mushroom ziko za aina nyingi, mimi nimetumia zile zinakuwa kama brown, nitawaandikia jina lake, lakini unaweza kutumia nyeupe, hazina tofauti kabisa, taste tu kidogo zinatofautiana. Kwa acha na inaendelea kujipika, nimetengeneza supu yangu ambayo nimetia ile vegetable stock na maji ya moto. Hii ukiwa utafanya utalia kwa kuku au nyama, basi unapochoma unagida ile supu yake unakuja kutia hapa kwenye mushroom. Lakini sasa mimi nimetumia samaki, huwezi kutumia maji ya supu ya samaki ukatia hapo, itanuka shombo au itanuka vumba. Kwa hiyo sasa mimi nimetengeneza mbali supu, nimekuja kumwagia kutia hapo kwa juu ili ziweze kuivisha na kuweza kukolea. Usisahau kutia chumvi na nimetia na ndimu pia, baadaye utaona nimetia na ndimu. Hii yote nataka vitunguu vilainike pamoja na uyoga ulainike vizuri. Naona sasa hata rangi imebadilika kwa kuwa ishaanza kulainika. Nimetia humu pia coriander seed, yani giligilani.
Alafu nitatia na ndimu ili iweze kukolea. Utakoleza vile unavyopenda. Na kutumia nimetumia, unatumia hii ni double cream, yani kupikia kwa double cream. Hapo nimetia ndimu, utaacha ichemkie sasa ikolee uzuri kidogo tu kama kwa few second, alafu sasa nakuja kutia double cream. Kwa wale wanaokuwa ni watu wanaofuatilia sana healthy, basi unaweza kutumia maziwa, halafu sasa ukakoroga corn flour pembeni kijiko kimoja na maji ukatia hapo, ukakoroga ikawa nzito. Lakini ukiwa unatumia double cream kama nilivyotumia mimi, basi usitie corn flour, ni hiyo tu double cream, unawacha inachemka mpaka linakuwa rojo zito kama la mchuzi wa nazi ule mzito unaotaka kupaka kwa samaki. Lakini ndo kama ninavyowaambia, ukiwa unataka kutumia maziwa basi unatumia kwa njia hiyo. Utakoroga mpaka utaiona inaanza kuwa nzito. Hapo bado kidogo, utaendelea kuiacha ichemke pa utaiona nzito, kwa sababu unabidi ukisie, ukizima jiko ikipoa inajishika wenyewe. Kwa hiyo nimezima jiko, nimetia coriander, yani kotmiri, lakini wakati nishazima jiko nimetia, nimechanganya pamoja, nimewacha ipoe kidogo tu ili nije kumpaka samaki. Tayari nishatia katika sahani. Sasa naona na bado moshi unatoka, haijapoa kabisa na ishakuwa nzito. Kama nilivyowaambia, kile ikikaa ikipoa inakuwa nzito. Kwa hiyo nimekuja kupaka sosi yangu ya mushroom juu ya samaki niliyomchoma. Na hii unaweza kulia kwa nyama, unaweza kulia kwa kuku, unaweza kulia kwa viazi tu, yani vegetable tu, kama si mtu wa vitoweo, na inakuwa perfect, tamu, tasty, na huwezi kuamini yani utamu wake mpaka ujaribu utaona. Kwa hiyo hii inakuwa simple na inauzwa kwenye maduka, kwenye vikopo, kwenye vibati, unatengeneza unakuwa tayari yani, lakini mimi napenda kutengeneza mwenyewe from scratch, nipate taste mwenyewe ile ninayopenda. Kwa hiyo ukijaribu utaweza kuniambia vipi umependa au vipi, na naamini kila atakayejaribu atapenda, maana ni tamu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia kutufuata katika peji zetu za Instagram kwa queenshiba_kitchen, na kutufuata katika peji yetu ya special kwa vitu vya keki na dessert ambayo ni Queen Shiba Confectionaries. Shukran.